Asanteni sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, waheshimiwa mawaziri, viongozi wa chama mliopo, Mkuu wa JKU, nashukuru kwa kutuunga mkono, wageni wote waalikwa mliokuja kuniunga mkono, viongozi wote wa chama na serikali, wanamichezo na vijana wote, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Kwanza na mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia leo afya na uzima tukaweza kufika hapa pamoja na mvua, na mvua ni rehema za Mwenyezi Mungu, lakini tumeweza kukutana hapa kwa wingi kabisa. Nasema asanteni sana, mnanipa moyo kwa kuendelea kuniunga mkono. Mimi binafsi na taasisi yangu ya Zanzibar Maisha Bora Foundation tuna huu mkakati wa kuhamasisha ufanyaji wa mazoezi. Tunataka mazoezi yawe ni moja kati ya maisha tunayoyaishi, yaani tunaishi maisha huku tunafanya mazoezi, na hiyo ndio maana nzima. Tunataka tubadilishe namna ya kuishi, lifestyle change, ili tujikinge na maradhi ambayo sio ya lazima, ambayo hayasio ya kuambukiza, magonjwa ya kisukari, presha, ugonjwa wa moyo, uzito kupita kiasi, na vile vile kujiweka fit. Unajua ukifanya mazoezi hata mwenyewe unapenda kwa sababu mwili wako unakaa vizuri. Nawahamasisha sana tufanye mazoezi. Mimi naunganisha mazoezi ni maendeleo, na siku zote nasema mtu mwenye afya njema lazima atakuwa ni mchapakazi, kwa sababu ukifanya mazoezi ni mwili na akili vyote vinachangamka. Kwa hiyo ufanisi wako unakuwa ni mkubwa, huwezi kuwa ni mtu wa kuumwaumwa na kulala nyumbani. Kama unakwenda ofisini utakwenda, kama unaenda shambani, kama unaenda baharini, basi kote utaweza kwenda baada ya kufanya mazoezi. Hilo ni moja. Lakini la pili, nasisitiza vile vile tunapofanya mazoezi kwa pamoja namna hii, kwa kweli tunajenga urafiki, upendo, umoja, mshikamano na mwisho wa siku tunajenga amani. Lakini tumeongeza jambo katika hii ajenda yetu ya ufanyaji wa mazoezi, kwa sababu tumegundua tunapata nafasi nzuri ya kukutana wengi kwa pamoja, tukaamua sasa tuwe tunatumia fursa hii pia kuzungumzia mambo mbalimbali katika jamii. Kama ni changamoto, kama ni taarifa muhimu, basi tuweze kuwa tunazitoa tukipitia hadhara kama hizi. Leo mmeshasikia tumesisitizwa hapa juu ya umuhimu wa kuchanja hizi chanjo za korona. Ugonjwa wa korona umetusumbua na ulimwengu mzima, na hakuna mmoja kati yetu ambao hajajua adha iliyotukuta ulimwengu mzima. Tumeletewa chanjo iweze kutusaidia ili huu ugonjwa tuupunguze makali. Wataalamu wanatuambia ukishajikinga na chanjo ya korona, hata korona akija, kwa kweli hawezi kukulaza kitandani. Madhara yake yanakuwa ni madogo, utaugua siku moja mbili ya tatu huko kazini. Lakini wengi tumeshuhudia kabla ya chanjo tumepoteza wapendwa wetu, watu wameugua sana, wengine wamepata matatizo ambayo wataishi nayo maisha yote. Vile vile tumesikia changamoto nyingine ya utoro mashuleni, watoto kutokwenda mashuleni. Naomba kupitia hadhara hii leo niongee na vijana moja kwa moja. Nataka niwaase kidogo umuhimu wa elimu. Elimu humpa mtu taarifa na maarifa. Elimu huleta ustadi. Elimu hujenga tabia na maadili. Kwa hiyo ni muhimu sana tunapoambiwa twende shule, hivi vyote tuvipate. Wote tunafahamu usemi unaosema elimu ni ufunguo wa maisha. Sasa hizi Tabia zote nilizotaja kwamba ukiwa na taarifa muhimu, ukiwa na maarifa, ukiwa na ustadi, ukiwa na uerevu, ndiyo maana ya huo ufunguo. Sasa sijui kwa nini hatutaki kuchukua huo ufunguo ili tufungue hiyo milango ya maishani. Na milango hii tunayofungua maana yake ni nini? Ni kwamba tunafungua fursa mbalimbali. Unapokuwa umesoma unachukua taaluma mbalimbali. Tunataka madaktari, tunataka mainjinia, tunataka wataalamu wa bahari, tunataka wataalamu wa kila aina, tunataka walimu wabobezi. Sasa tusipoenda shule hawa wote watakuwa hawapo, au tunasikia kila siku kwamba kuna watu wanatoka sehemu nyingine wanakuja kuchukua nafasi zetu. Lakini maana yake nini? Ni kwamba sisi wenyewe hatutaki kusoma. Wazazi, walezi, tuangalie sana watoto wetu, tuwasisitize. Mtoto anasoma shule toka darasa la kwanza mpaka la saba, mzazi hujawahi kufika shuleni. Ujiulize kuna tatizo. Wanatoka shule hatuwafuatilii. Tunapoacha mitaani, anaaga nyumbani anaenda shule hafiki, shuleni hafiki. Hapo katikati anaishia kwenye tabia zisizo nzuri. Wengine wanajihusisha madawa ya kulevya, kuvutaji wa bangi na kufanya mambo yote ambayo sio maadili yetu. Kwa hiyo ni waase sana na wazazi tuwafuatilie watoto wetu. Baada ya kusema hayo, naona nisichukue muda sana, nimeambiwa leo kuna ratiba nyingine nyingi. Ninasema tuungane tena na tufanye mazoezi kila tunapopata nafasi, iwe ni moja kati ya maisha yetu. Jambo la kwanza, ukiamka baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, ufikirie kufanya mazoezi. Ukishindwa asubuhi, basi fanya jioni. Asanteni sana.